Usiku ulipasuka kama kuni kavu juu ya pori la mbali. Mwezi ulitundika kama jicho la siri, ukimulika nyayo za hofu. Katika giza hilo, Togo Sungura alikimbia kwa kasi kupitia miiba ya porini, akifukuzwa na Rukiri Fisi ambaye meno yake yalimetameta chini ya mwanga wa mwezi. "Leo nimepata kitoweo cha sungura," Fisi akanguruma, sauti yake ikipasua utulivu wa usiku. Lakini ujanja wa Togo ulikuwa mwingi kuliko nyaa ya Rukiri. Akapinda huku na huku, akajiviringisha na kujisukuma ndani ya shimo jembamba, hata masharubu yake yakalazimika kujikunja. Fisi akagonga mdomo kwenye tundu, akikwaruza udongo kwa hasira na aibu. "Utatoka tu siku moja," akagurumia kwa chuki, "na nitakuwa na kusubiri." Lakini asubuhi ilibadilisha kila kitu. Jua lilipochomoza, pori lile lile likazaa maigizo mapya. Rukiri alitembea kule uwanjani kwa kujifanya amelemaa, akilia kwa sauti ya kuhurumiwa. "Ui jamani, Togo kanivunja mguu, alinipiga teke, nilikuwa naomba tu njia." Wanyama bado wakiwa na usingizi machoni, wakauamini ukweli wa machozi kuliko ukimya wa Togo. Bundi akapepesa macho. "E, sungura ana ukatili hivyo?" Mbuzi akatikisa kichwa. "Togo lazima aombe msamaha." Togo akapinga kwa uchungu. "Hamuoni, huyu ndiye aliyenihunt jana usiku." Lakini sauti ya mnyonge ikazama kwenye kelele za huruma zisizo na ufahamu. Pori likavaa vazi la sherehe. Harusi ya binti wa Malkia Swala ilikaribia kando kando ya mto mkubwa. Ndege wakaimba mazoezi ya pwaya, nyani yakajenga mapambo ya mianzi, kobe wakapiga msasa mawe ya sherehe hadi yakaangaa. Wanyama wote walialikwa, hata Rukiri Fisi, sasa mwathirika wa pori, akijikokota kwa drama, mguu wake ukipona tu pale anapodhani hakuna anayemtazama. Togo alikuja kimya kimya, akijificha chini ya vichaka, akitazama kwa mbali sherehe iliyojaa furaha, lakini kwake ikawa kivuli cha majeraha ya jana. Malkia alikuwa na mila moja kuu: kila mgeni lazima atoe baraka fupi kwa maharusi. Zamu ya fisi ilipofika, akajikokota hadi katikati ya duara la pori, akikohoa, akibubujikwa na machozi ya uongo. "E bibi harusi na bwana harusi," akaanza kwa sauti inayotetemeka, "upendo wenu uwe imara kuliko mguu wangu huu uliovunjwa na yule mbaya Togo." Lakini kabla neno la mwisho halijafika masikioni mwa wote, ukweli ukajidhihirisha kimya kimya. Dik Dik mchanga wa kifalme akaanza kucheza karibu na mguu wa fisi, akizunguka na kuzunguka kwa kicheko kisicho na ila. Kisha kwa hasira ya kushtukia, Rukiri akasahau maigizo yake. Akageuka ghafla, akampiga teke Dik Dik kwa kutumia mguu ule ule ulioharibika kwa nguvu kamili za mwili wake. Sherehe ikasimama, ndege wakakata wimbo katikati, nyani wakadondosha mapambo yao hewani. Bwana harusi akaachia maua mkononi. Togo hakusema neno, alinua tu kanyusi, kama sauti ya ukimya ikitangaza, ukweli ulikuwa hapa tangu mwanzo. Malkia Swala akasimama, macho makali kama visu vya hekima ya zamani. "Rukiri," akasema kwa sauti ya mto usiokatika, "umetumia machozi ya uongo kuiba huruma. Umeumia mtoto katika harusi ya mwanangu. Kwa hili, jiandae." Wanyama wakajipanga kumzunguka. Mduara wa adabu ukazaliwa kwenye mchanga wa pori. Katika ardhi hii, hiyo ina maana moja: bakora ya ukweli. Si bakora ya kuumiza mwili, bali ya kugusa dhamira na kumbukumbu. Nyani akaja na kijiti cha kumbukumbu. "Ukumbuke uongo wako." Akamgusa fisi kwa tapo moja. Kobe akaja na kijiti cha upole. Kabla ya kuigiza, fikiri polepole. Akampiga kwa upole kama upepo wa asubuhi. Mbuzi akaja na kijiti cha ukweli. Ukweli hauna maumivu kama yale ya uongo. Akamgusa kwa fimbo iliyo nyofu kama neno sahihi. Mwisho wa tambiko, mwili wa fisi haukuvunjika, lakini kiburi chake kilianguka chini na machozi ya bandia yakakauka milele. Malkia akainua sauti yake juu ya vichwa vya wote. "Huruma ni ya thamani. Ukiitoa bila kufikiri, unamlisha mbwa mwitu aliyevaa machozi ya kondoo." Togo akaitwa mezani kama mgeni wa heshima, akaketi karibu na maharusi, macho yake yakirudishiwa heshima iliyokuwa imeporwa na uongo. Rukiri, aliyefichuliwa mbele ya pori lote, akapewa kazi mpya, si tena kama mwathirika wa bandia, bali msafishaji rasmi wa sherehe, akikusanya mabaki na mapambo yaliyotupwa. Na pori likawa na hekima zaidi kuliko jana. Wanyama hawakuamini tena kilio cha sauti kubwa, bali wakajifunza kusikiliza ukweli kimya uliokuwa nyuma yake.